Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu Waislamu, biidhnillah tabaraka wa taala tutakuwa na silsila hini ya darsa fupi fupi tukisherehesha mutun, baadhi ya mutun za elimu ambazo kwamba zimekusanywa na Dr. Abdul Muhsin ibn Muhammad ibn Muhammad al-Qasim, zikiitwa Mutunu Talib al-Ilm, ambazo kwamba zajulikana ni maarufu, ziko juzu 4 ambazo kwamba zahifadhishwa katika ndani ya Masjid an-Nabawi na wengi miongoni mwa wanafunzi wamejishughulisha kuzihifadhi. Tutaanza biidhnillah tabaraka wa taala na almustawa alawwal, mustawa ya kwanza ambayo kwamba imekusanya matni 4. Matni ya kwanza ni matn ya Nawaqidhul Islam, matni ya pili ni matn ya Alqawaid al-Arba', matni ya tatu ni matni ya Al-Usul al-Thalatha wa adillatuha, na matni ya nne ni matn ya Al-Arba'un an-Nawawiyya. Tukianza moja kwa moja na matni ya kwanza ambayo kwamba ni matn Nawaqidhul Islam, yani mambo yenye kuvunja Uislamu wa mtu baada ya kuthibiti Uislamu wake endapo ataparaga mojawapo. Tayib, kwanza kabisa mambo haya ni muhimu sana kwa Muislamu kuyajua baada yeye kujua nguzo za Uislamu, baada yeye kujua mambo yanayomwajibikia kuyatekeleza katika hii dini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada yeye kuingia kwenye Uislamu ni muhimu ajue mambo yenye kuweza kumtoa kwenye Uislamu endapo atayaparaga, ndiyo apate kuyaepuka na kuyakimbia mambo kama haya, kwa sababu kutoyajua mambo haya huweza akaingia pasina yeye kutambua na akaharibu Uislamu wake. Kwa hivyo hili jambo ni muhimu sana kwa Waislamu wote kiujumla, walijue na walitambue. Asema Ash-Sheikh, hii risala ni Ash-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, na haya si maneno yake, bali yeye amekusanya mambo yaliyoelezwa katika sehemu tofauti tofauti katika vitabu za ulama waliotangulia. Haya hakuyazusha yeye. Lidhalika utakuta katika kutub za fiqhi, vile vitabu vikubwa vikubwa vya fiqhi vya madhahib, kuna mlango kamili waitwa Kitabu Ridda. Kitab Ar-Ridda, yani ni kitabu cha mambo ambayo kwamba, yani ni mlango uliokusanya mambo ambayo kwamba endapo mtu atayafanya atakuwa amertadi, atakuwa ametoka kwenye Uislamu. Kwenye mlango hunu fuqaha walikuwa wakitaja mambo haya. Kwa nini wayataje? Wayaeleze ili watu wayajue, wayaepuke. Haya ni mambo hatari ya kumharibia Muislamu Uislamu wake. Taib, Muhammad ibn Abdul Wahhab kitu alichokifanya, alikusanya baadhi ya mambo ambayo kwamba ayaona ni muhimu Muislamu ayajue zaidi, kwa sababu mambo haya hatari yake zama hizi ni kubwa zaidi. Akayakusanya kwa lugha nyepesi, kwa ufupisho, kwenye kurasa hizi mbili au kurasa moja hini mambo 10. Taib, ili manufaa yake yawe yakithiri na yaenee zaidi. Taib, hili ndilo alilofanya, kama tutakavyo kuona maneno ya nani, ya al-Imam an-Nawawi tutakayo yanukuu sahihi. Al-Imam an-Nawawi kwa mfano, Taib, au tutayanukuu baadaye. Taib, jambo lingine muhimu kabla kuingia katika maneno ya Imam Muhammad al-Wahhab ni takaniwa tufahamu kama Waislamu, naam, au tukianza maneno ya al-Imam Muhammad al-Wahhab rahimahullah ta'ala, asema bismillahir rahmanir rahim, i'lam anna min a'zami nawaqid al-islami 10. Jua kuwa miongoni mwa yenye kuvunja Uislamu, miongoni mwa mambo makubwa zaidi yenye kuvunja Uislamu ni mambo 10. Hapa tufahamu kuwa haya aliyoyakusanya yeye si yote yenye kuvunja Uislamu, bali ni baadhi. Haya 10 ni baadhi, kwa maana kuna mengine pia yanavunja Uislamu. Kwa nini ayakusanya haya 10? Kwa sababu asema ni min a'dhami, haya ndo katika mambo makubwa zaidi. Naam, ukubwa wake ni kuwa yani hatari ni kubwa zaidi ya mambo haya kwa kule kuwa yamekithiri zaidi sahihi, yani katika mujtamaa yamekithiri mpaka mengine yamekuwa si chochote watu kuyazungumza. Kwa hivyo ni hatari zaidi kwa mtu, kuna uwezekano mkubwa mtu kuingia kwenye mambo haya 10 kuliko yale mengine. Kwa hivyo hatari yake ni kubwa zaidi. Pia kuna mambo yenye kusababisha watu waingie, kwenye mambo haya 10 ni mengi zaidi. Pia watu wamidharau, wameona chochote mambo kama haya kuyazungumza, haya yote yanaonyesha uhatari wa haya mambo. Taib, kwa hivyo ndo akayakusanya. Asema akianza au jambo au kabla hapa, haya mambo 10, lau mtu ataparaga moja, yatosha mtu kuparaga moja atoke kwenye nini? Kwenye Uislamu. Wala haina lazima awe ameyatekeleza yote 10 ndo atoke kwenye Uislamu. Moja tu latosha kumtoa mtu kwenye Uislamu, madamu atakuwa amelitekeleza hali ya kuwa hujja ishamsimamia na hakuna cha kuzuilia, yani kukufurishwa yeye, basi atakuwa ni mwenye kutoka kwenye Uislamu. Hata baada ya hapo akatekeleza mambo na sharai za Uislamu na alama za Uislamu zote, baada ya hapo akatekeleza, akawa yuwakariri yuwasema la ilaha illa Allah, akawa yeye yuwasali, yuwafunga, yuwafanya na mengineyo, hata kuwa ni mwenye kurudi kwenye Uislamu madamu bado lile la kuvunja Uislamu ako nalo, hajatubia nalo na hajaliacha. Taib, hapa tuangalie maneno ya Imam An-Nawawi akielezea hili. Imam An-Nawawi kwenye kitabu chake anachokiita Rawdhatu Talibin wa Umdatu Muftin asema wa anna man lam yukaffir, na hili atakuja kulitaja katika hizi nawaqidh 10 tutakazosoma, litakuwa ni jambo la tatu hili. Taib, asema Imam An-Nawawi, na hii ni kuonesha kwa kuwa haya Muhammad al-Wahhab hakuyatoa katika maneno yake, bali amenukuu katika maneno ya ulama. Taib, Imam An-Nawawi asema kwenye Rawdhatu Talibin, wa anna man lam yukaffir man dana bighairi al-islam kan-nasara, asiwakufurisha walioshika dini isiyokuwa ya Uislamu, kama mfano manasara, asiwakufurisha manasara, au shakka fi takfirihim, au akashuku katika kuwakufurisha kwao au kukufuru kwao, au sahaha madhhabahum, au akasahihisha madhehebu ya kinasara kwa kuwa hayana neno yako sawa, hata kama yeye ni Muislamu ameshika Uislamu na anatekeleza Uislamu, asema fahuwa kafirun, atakuwa ni kafiri yeye kwa hilo. Wa in adhhara ma'a dhalika alislam wa i'taqada, baada ya kutekeleza la kumkufurisha hili moja, hata akadhihirisha Uislamu uliobakia wote, hata akaitakidi Uislamu, atabakia ni kafiri mpaka lile atubie na aliache jambo lile aliloliparaga liliyomvunjia Uislamu wake. Tayib, asema Imam Muhammad al-Wahhab, al-awwalu, jambo la kwanza katika haya mambo 10 ya kumvunjia mtu Uislamu, ashirku fi ibadati llahi ta'ala, ni kufanya ushirikina na kumshirikisha Allah katika ibada yake. Ukawa katika ibada unapeleka baadhi ya ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taib, hapa kwanza kabisa tufahamu maana ya ibada. Ibada ni kila jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha. Ibada ni kila jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha, kila jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala analipenda katika matamshi, katika matendo yaliyo dhahir na yaliyo yasiri, kama mfano wa sala, kama mfano wa zaka, kama mfano wa tawakkul, kama mfano wa ad-du'a, kama mfano wa khashya, kama mfano wa khushu', kama mfano wa khauf, kama mfano wa matarajio, raja, kumtarajia Allah, mpaka mwisho wa aina za ibada. Taib, lolote katika haya kubwa au dogo, mtu akalipeleka kwa asiyekuwa Allah, atakuwa amemshirikisha Allah na huyo aliyempelekea hilo. Taib, na haina maana kwa kuwa lazima afanye ushirikina yote kiukamilifu, la, ushirikina mmoja akapeleka ibada moja tu kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa kwenye mingine yote anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, au hata hilo moja aliyempelekea mwingine akawa amemshirikisha Allah na huyo mwingine, yatosha kwa kuwa atakuwa ni mshirikina. Taib, na shirki ni kumshirikisha Allah na wengine, yani anamwabudu Allah, si kwamba hamwabudu, lakini aabudu na apeleke ibada kwa wengine. Hii ndio shirki yenyewe. Kinyume na watu wanavyodhania kuwa madamu yeye atakuwa humwabudu Allah, akiswali uswali kumsali Allah, akifunga ufunga kumfungia Allah subhanahu wa ta'ala, basi yeye Muislamu atakavyokufanya hatoki kwenye Uislamu, bali aweza kuwa mshirikina madamu mfano kwenye dua humuomba Allah na humuomba maiti.
Huyu atakuwa ni mshirikina, angafunga akaswali, kwa sababu ushirikina asli yake ni kumshirikisha Allah kwenye ibada na wengine. Hiyo ndio ushirikina wenyewe. Naam. Alafu aendelea al-Imam Abdul Wahhab atoa dalili ya hili, asema inna Allaha qawluhu ta'ala wad-dalilu qawluhu ta'ala, dalili ya hili ni kauli Allah aliposema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Allah hamsamehe yule mwenye kumshirikisha yeye na mwingine, lakini yusamehe madhambi mengine yasiyokuwa shirki, yani yaumul qiyama, kwa anayemtaka. Na kwenye aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala asema innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar, hakika yule mwenye kumshirikisha Allah, Allah amemharamishia pepo, yani haingii, atakatazwa kuingia peponi na mashukio yake ya milele yatakuwa ni motoni. Kwa hivyo jambo lenye litakalokunyima msamaha wa Allah na jambo litakalomfanya mtu akae milele motoni, hili jambo ni lenye kumtoa kwenye Uislamu. Kisha Sheikh rahimahullah akapigia mfano wa baadhi ya ibada mtu lau atazipeleka kwa mwingine atakuwa amekufuru. Asema wa minhu adhabhu li ghairi llah, ni kuchinja kumchinjia asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika ushirikina. Kwa nini? Kwa sababu adhabhu ni ibada, kuchinja ni ibada. Taib, ambao kwamba ni wajib apelekewe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, ukisali msalie Mola wako peke yake, na ukichinja mchinjie Mola wako peke yake. Kwa hivyo kuchinja ni ibada, kuchinja ta'dhiman, kwa kutukuza, hii ndio inayokusudiwa hapa. Ama kuchinja mbuzi kwa sababu ya kula nyama, hii haina neno, hii si kuchinja kwa ibada. Au kuchinja kwa sababu ya kukirimu mgeni, hapa makusudio ni ile nyama tu na kukirimu yule unayemkirimu kuwa atakula. Taib, au ni wewe kuwa wataka ile nyama kula. Lakini kuchinja inayokusudiwa kuwa ni ibada ni kule kukusudia kumwaga damu kwa kumtukuza yule unayemwagia damu. Makusudio yake si nyama, ni ile damu imwagike kwa kumtukuza. Taib, na kama mfano wa mtu akichinjia kaburi, kaburi halitaki nyama wala halili nyama wala lioko kaburini hali, lakini huwa ni ile damu tu kumwagia kwa kumtukuza. Hii ni kichinjo cha ibada na utakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kichinjo cha aina hiyo hutukuzwa Allah nacho peke yake, huchinjwa kama mnyama yule kwa sababu ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Hafai kufanywa hilo mwingine sio kwa Allah. Au atakayemchinjia jini, akapiga mfano mwingine kama ilivyokithiri jambo kama hili, watu kuchinjia majini au kuchinja katika kaburi kama wanaochinja katika makaburi ya mawalii Albadawi na wengineo. Haya yote ni ushirikina, na huu ni mfano tu, lakini kila lililothubutu kuwa ni ibada ukilipeleka kwa sio kwa Allah itakuwa ni ushirikina. Kwa hivyo hii ni kaida watu waishike, kumshirikisha Allah kwenye jambo lililothubutu kuwa ni ibada na mwingine ukamshirikisha na mwingine, huu ni ukafiri na atakuwa ametoka kwenye Uislamu. Na wajibu ni kila jambo likithibiti kuwa ni ibada, basi umpwekeshe nalo Allah subhanahu wa ta'ala, usimpelekee wala usimkusudie nalo mwingine yoyote atakaye kuwa. Hii ni kaida. Chochote kitakachokuwa kikubwa au kidogo, madamu ni ibada, hafai kupelekewa yoyote atakayekuwa mkubwa au mdogo, madamu si Allah subhanahu wa ta'ala, na ni wajibu apokeshwe nalo nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib. Sheikh akaendelea kutaja jambo la pili ni kumvunjia mtu Uislamu, asema athani man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasaita, atakayejalia ukati baina yake na baina Allah, yad'uuhum, yani katika yeye kufika kwa Allah na kukurubia kwa Allah na kumwabudu Allah, kuna kitu amekiweka katikati, hukipitia hicho kitu, ibada zake humpelekea huyo mtu au hicho kitu, na kutaka kufika kwa Allah hutaka huyo mtu au hicho kitu kimfikishe, akajalia ukati. Yad'uuhum, akawa anamuomba huyo mtu na huo ukati. Wayasaluhum shafaa, na anawataka utetezi mbele ya Allah na shafaa mbele ya Allah. Wayatawakkalu alaihim, na tegemeo lake akawa ni huyo mtu aliyemjalia ni ukati baina yake na Allah, mpaka wengine akawa husema usiponishika mkono mimi nitapotea, au yaumul qiyama usiponishika mkono mimi nitaangamia. Yani hunu ukati huambia hivyo. Tayib, kawa tegemeo lake ni bali wengine husarahisha, ya Rasulullah, wewe ndio tegemeo langu, amuita mtume au amuita fulani katika watu wema, wewe ndio tegemeo langu, madadi ya fulani, nisaidie wewe fulani.
Huku kumtegemea. Hii ndio tawakkul yenye kumtegemea, na tawakkul ni ibada, hufai kumtegemea isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, watawakkalu ala Allah in kuntum wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin, na kwa Allah peke yake ndio mumtegemee ikiwa kweli ni waumini, kwa maana ukimtegemea mwingine si muumini. Taib, kwa hivyo haya yote akajalia ukati baina yake na Allah, akawa anawapelekea dua, anawaomba wale wakawe ule ukati, au anawapelekea ibada kama kuwekea nadhiri. Taib, au anawaomba utetezi, nitetee mbele ya Allah, nipatie shafaa. Hii itakuwa ni shirki. Kwa nini? Kwa sababu shafaa hakuna anayemiliki isipokuwa nani? Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ukiiomba kwa asiyekuwa Allah, hata ikiwa ni malaika, hata ikiwa ni nabii, itakuwa umemshirikisha Allah na yule katika lile. Allah subhanahu wa ta'ala asema kuhusiana na shafaa, amittakhadhu min dunillahi shufaa qul awalau kanu la yamlikuna shay'an wala ya'qilun qul lillahi ash-shafa'atu jami'a, kwenye suratu Az-Zumar asema hivi, wamechukua asiyekuwa Allah wamemfanya kwa kuwa ni watetezi, yani wanamuomba shafaa, wanamuomba utetezi. Qul awalau kanu la yamlikuna shay'an wala yaqilun, hawakuwa hawa hawakumiliki chochote, si wenye kumiliki chochote, wala hata hawatambui, hawaelewi hayo wanaoomba, wako makaburini, hawaelewi wala hawasikii kamwe. Kisha asema qul lillahi shafa'atu jami'a, sema ya Muhammad, waambie shafaa yote ya yaumul qiyama ni milki ya Allah. Kwa hivyo mkiomba shafaa muombe Allah, ewe Allah nijalie mimi ni mwenye kupata shafaa ya mtume. Hii ndio unavyotakaniwa, wala hufai kusema ya Rasulullah naomba shafaa yako, ishfa li yawm alqiyama, hadha shirkun billah, kusema hivyo kwa sababu mtume yawm alqiyama hatoinuka tu amuombee yoyote anayemtaka, wala ajizungumzie tu ibtidaan, la, bali hatoomba isipokuwa kwa idhni ya Allah. Allah muidhinishe sasa watetee tena, hamtetei isipokuwa yule anayemridhia Allah, huyu na huyu na huyu, si mwingine yoyote, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza hilo wala yaumul qiyama, akasema kwenye suratu Ayatul Kursi, asema Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Nani huyo atakaye kuombea na kutetea mbele ya Allah? Asubutu kufanya hivyo? Hakuna, isipokuwa kwa idhni yake, amuidhinishe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye aya nyingine asema Allah subhanahu wa ta'ala, hata wakiidhinishwa basi hawamtetei yoyote isipokuwa yule anayemridhia Allah. Kwa hivyo wakumuomba ni Allah, ya Allah nijalie mimi ni katika watakaotetewa, kwa sababu yeye ndio ataidhinisha fulani mtetee na fulani. Kwenye hii aya nyingine Allah asemaje? Wala yashfa'una illa liman irtadha. Hawa watetezi watakaoidhinishwa kutetea yaumul qiyama hawamtetei yoyote isipokuwa yule aliyoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitaka kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ishi hapa ulimwenguni kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumtakasia ibada na kumpwekesha Allah kwa kila anayestahiki kupwekeshwa, na uwache shirk, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa shafaa ni ya watu waliotekeleza tauhid. Naam. Taib, kwa hivyo atakayejalia ukati baina yake na Allah, kawa anawapelekea ibada wale ukati, au anawaomba shafaa, au anawategemea, huyu atakuwa amekufuru kwa ijma' ya ulama. Taib, na hii ndio sababu kubwa ya washirikina wale waliomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wao walidai ukati. Hii ndio sababu kubwa. Wala wale hawakuwa wakiwataka hawa waabudiwa wao kimalengo ni wao tu, la, bali walikuwa wataka kukurubia kwa Allah, lakini kupitia kwa hawa, kama alivyonukuu hilo Allah subhanahu wa ta'ala akielezea hali yao, asema walladhina ittakhadhu min dunihi awliyaa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah. Umesikia hapa, illa liyuqarribuna ila Allah. Kwa hivyo hata hawa washirikina wakati wa Mtume walikuwa wataka kukurubia kwa Allah. Kwa hivyo si kwamba hawamjui Allah, wamjua. Si kwamba hawataki kukurubia kwa Allah, wataka. Si kwamba wao hawamkusudii Allah, wamkusudia. Lakini kule kupitia kwa hawa ambao kwamba wanaoitakidi watetezi wao na ni ukati wao, ndio ukawa ukafiri wao. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala asema wattakhadhu min dunihi awliyaa, wakisema ma na'buduhum, haya tunawapelekea miongoni mwa ibada, hatuwapelekei isipokuwa liuqarribuna, watukurubishe sisi kwa Allah. Si kwamba malengo yetu ni wao hawa, la, watufikishe wapi? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, na kwenye aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala asema Wayaqulun, wanayafanya hao wanaoyafanya kupitia kwa hao, alafu wayaqulun haulai shufaauna inda Allah, hawa ni watetezi wetu kesho inda Allah. Mwisho wa aya Allah subhanahu wa ta'ala akawakufurisha katika ile aya ya kwanza, wattakhadhu min dunihi, mwisho asemaje? Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Akawakufurisha kwa hilo, kwa kuweka ukati baina yao na Allah, na akawakadhibisha. Tayib. Naam, la wajibu kwa hivyo ni kumwomba Allah moja kwa moja bila kupitia kwa yoyote mwingine, kama alivyosema Allah, ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. La wajibu ni kumwabudu Allah peke yake. La wajibu ni kumwomba Allah utetezi, akujalie utetezi, uwe ni mwenye kutetewa na utetezi atakaouidhinisha kwa wale wenye kutetea. Taib, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, kwa sababu yeye ndo mwenye kumiliki utetezi. Taib, alafu ya tatu ameitaja al-Imam Abdul Wahhab katika miongoni mwa yenye kuvunja Uislamu wa mtu ni mtu asiwakufurishe washirikina, aone washirikina wale si makafiri, mfano manasara na mayahudi na wengineo, awe yeye hawakufurishi, au ashuku kafiri wao, au asahihishe madhehebu yao, huyu kwa hilo atakuwa amekufuru kwa ijmaa ya ulama. Na tumetangulia kunukuu maneno ya Imam An-Nawawi hapo mbeleni, ki maneno haya kamili hivi hivi, haya maneno kamili yamefanana na maneno ya Imam Nawawi tulionukuu kwenye kitabu tulichotangulia hapo mbele cha kitabu cha Rawdhatu Talibin wa Umdatu Almuftin cha al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Tayib, jambo la nne katika miongoni mwenye kumvunjia mtu Uislamu wake ni asema al-Sheikh, warabi'u man i'taqada anna ghayra hadi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akmalu min hadihi, aitakidi kuwa uongofu usiokuwa wa Mtume sallama ni mkamilifu zaidi kuliko uongofu wa nani? Wa Mtume, yani njia ya isiyokuwa ya Mtume Muhammad sallam katika waliokuja baada yake wakazusha njia zao zinazokhalifiana na njia ya Mtume, kisha aje aitakidi njia hii ya hawa waliozusha njia zao zinazokhalifiana njia ya Mtume ni bora kuliko ya Mtume Muhammad sallam, au akahukumu na au akaitakidi kuwa hukumu isiyokuwa hukumu, asema au anna hukma ghairihi, au akaitakidi kuwa hukumu isiyokuwa ya Mtume sallam ahsanu min hukmihi, ni bora kuliko hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiitakidi hilo basi atakuwa amekufuru kwa hilo. Asema akapigia mfano kama mfano wa wale kalladhina yufadhiluna hukma tawaghiti ala hukmihi, kama wale wanaofadhilisha hukumu ya matawaghiti zile qawanin zaidi ya hukumu ya Mtume sallam aliyoteremshiwa. Naam, na hapa katika hukumu kuna hali nne. Ya kwanza ni kuwa au tatu atakuwa amekufuru, moja atakuwa ni ukafiri mdogo usiomtoa kwenye Uislamu. Tatu za kwanza ni ukafiri mkubwa kumtoa kwenye Uislamu. Hali ya kwanza ni kuwa aitakidi kwa kuwa hukumu ile isiyokuwa ya mtumi ni bora kuliko hukumu ya mtumi, hiyo atakuwa amekufuru kwa hilo. Pili, aitakidi kuwa hukumu ile isiyokuwa ya mtumi ni sawa, ni sambamba, ni sawia na hukumu ya mtumi, asifadhilishe, lakini aseme ni sawa na hukumu ya mtumi, atakuwa amekufuru kwa hilo. Tatu ni aseme kuwa hukumu ya mtumi ni bora kuliko hukumu ya huyu mwingine. Taib, lakini pia yajuzu kuhukumu na hukumu ya huyu mwingine, pamoja na hivyo pia atakuwa amekufuru. Hali ya nne ni aitakidi kuwa hukumu ya mtume ni bora na ni wajibu wa hukumu na hukumu ya mtume, na akihukumu na hukumu ya mwingine atakuwa amefanya maasiya na astahiki kuadhibiwa, lakini tu shahwa ikamfanya au hawa ya nafsi au matamanio ya dunia ikamfanya hukumu na hukumu nyingine, pamoja na kuwa itakidi kwa hilo amefanya maasiya na astahiki kuadhibiwa na hukumu ya mtume ndio wajib. Hapa wanasema ulama ni kufrun asghar, ni kufru ndogo isiyomtoa kwenye Uislamu, lakini ni katika madhambi makubwa, kama alivyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, asema ni kufrun duna kufr. Naam, kwa hivyo hizo ndizo hali za kuhukumu na sheria isiyokuwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nne, tatu za mwanzo hukufuru kutoka kwenye Uislamu, moja ya mwisho ni kufuru ndogo, yani ni madhambi makubwa zaidi, lakini haimtoi kwenye nini? Kwenye Uislamu. Na hapa kwenye kuhukumu na hukumu isiyokuwa ya Allah isifahamike kuwa ni kuweka sheria kamili, yani mtu awe na nchi ameweka sheria kamili na khalifa. La, hata jambo moja tu ukaitakidi kwa kwenye hili jambo hukumu hii ni ya mtu ya huyu asiyekuwa mtume, na hii ni bora kuliko ya Uislamu, atakuwa amekufuru kwa hilo. Kwa hivyo hili ni kila Muislamu ajibidishe kuliepuka jambo hili, tusi kama tunavyoelewa au wanavyodhania wengi huna hili ni wale viongozi peke yao. La, mpaka sisi la tuhusu katika hukumu yoyote, jambo lolote tuitakidi kuwa hukumu ya mtume ndio bora na ni wajib, na haifai kuhukumu na hukumu nyingine isiyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takomea kwenye hili biidhnillah tabaraka wa taala katika halaka inayofuatia.
Tutaendelea na naqidh ya tano mpaka kumalizia. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.